Le Seigneur est proche.
Bwana ni karibu.
Ne vous inquiétez de rien,
Msijishughulishe kwa chochote, lakini kwa mambo yote
mais en toutes choses, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications
mujulishe maombi yenu kwa kushukuru na kusihi,
et oui, avec des actions de grâce.
Kwa pamoja na shukurani.
Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ.
Na salama ya Mungu inayopita akili zote italinda mioyo yenu na nia ama mawazo yenu katika Kristo Yesu.
Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, tazama tuko mbele yako. Hatukukuya ona mwanadamu, hatukukuya hapo kwa kucheza, mais tulikuya kwako. Seigneur Jésus, ikupendeze utukubali magharibi ya leo. Samehe ndugu, samehe dada, na mie pia unisamehe. Sisi sote ututazamie chini ya damu ishe. Iliyo ya mwanadamu iondoke, yako yenyewe ndio ionekane. Maandiko yanatuambia popote wawili watatu watakusanyika kwa jina lako, wewe uko katikati yao. Baba, kwenye huko kuna kuwaka uponyaji, kwenye huko kuko wokovu, kwenye huko kuko solution kwa maproblème. Ndivyo Baba nakulomba katika jina la Yesu Kristo, mgonjwa yeyote ambaye alifika hapa, Seigneur Jésus, ulipigwa kwa msalaba tuponye, ulishaka tuponye depuis kazi ya msalaba. C'est pourquoi kila mwenye alifika hapa ni mgonjwa arudie na uponyaji wake kwa jina la Yesu. Mwenye alifika iko na souci ndani ya moyo, mwenye anapanaka solution ni wewe. Shuka Seigneur Jésus, wewe Yehova ile mwenye ulishughulikia Abraham, shughulikia kila ndugu, shughulikia kila dada, napate solution kwa shida zake. Na mwenye shazaifuka ndani ya kiroho, Baba muongezee tena bidii. Seigneur, uje uongoze yote kwa sifa na utukufu wako, mjina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Tunaweza kupokee salamu za Frère Freddy
Twabasha kwicara. Mwakire indamutso za mwene Fredi Wa miti.
wa miti. Alipata na salamu kaza ndugu Bazile, mimi nisikia sasa haiko.
Bazale.
Ah, Bazale plutôt. Nasikia sasa haiko. Na mpokee salamu za Frère Chance.
Numvishe ko atari hano. Mwakire indamutso za mwene data Chance
Watemuka iko mkazi ya Mungu Chera.
wo kuri Temuka ari mu murimo w'Imana Iciyerano.
Mungu akubali ibada yetu magharibi ya leo.
Imana yemere kuramya kwacu muri mugoroba.
Leo tutazungumza juu ya maombi,
None turaganira ku masengesho, maombi.
la prière. Asubuhi kubenye balishinda hapa alikuwa mu maombi.
Mu gitondo arabiriwe hano bari bari mu masengesho.
Tutaona sujet ya kusema la prière.
Turavuga ku magambo avuze
Là où nous venons de lire, la Bible dit au verset 4, réjouissez-vous toujours dans le Seigneur.
pale kwenye tumetoka kusoma. Biblia inasema ku mstari wa 4, furahini kila wakati katika Bwana.
Je le répète, réjouissez-vous.
Tena ninarudilia, furahini.
Que votre douceur soit connue de tous les hommes.
Upole wenu ujulikane na watu wote.
Le Seigneur est proche.
Bwana ni karibu.
Ne vous inquiétez de rien, mais en toutes choses, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce.
Msijisumbue wenyewe kwa neno lolote, lakini kwa kila neno mjulishe Mungu mahitaji yenu kwa maombi na kusihi pamoja na kushukuru pia.
La Bible nous demande
Neno linatuomba kukuwa na furaha kila wakati.
d'être toujours joyeux. Peu importe la circonstance,
Haizuru ni namna gani, haizuru tuko muhali ya namna gani, haizuru shida gani uko nayo, Mungu anakuomba ufurahi kila wakati.
peu importe la situation, peu importe ton problème, Dieu te demande d'être toujours dans la joie. Alléluia.
Amen.
C'est pourquoi David, lui, il disait, je suis toujours dans la joie.
Na ndio maana Daudi yeye alikuwa akisema, ninafurahi wakati wote,
Dans la joie.
ninafurahi, niko nafurahi wakati wote.
Sois aussi dans la joie.
Na wewe ukuwe ndani ya furaha, hata kama ukula nubwo utariye ishimwe, ni iki Imana ishaka, kubera iki Imana ikeneye ngo wishime?
Ukuwa ukukula, kuwa tu na furaha. Kwa nini Mungu anapenda? Kwa nini anapenda ukuwe ndani ya furaha? Tukakuwa ndani ya furaha, ingalawa shida yako, hautakosa nguvu ya maombi.
Kuko nuba mu byishimo, nubwo bwose ufite ingorane, ntabwo uzabura imbaraga y'amasengesho.
Utakuwa ndani ya furaha, na kwenye shetani angepitia ile kukosesha usalama, shetani hatapata mlango.
Nuba mu munezero, naho Satani kunyura kureba Satani ntabwo azabona urugi rwo kwinjira.
Yako unaifanya kabambi kushinda Mungu,
Ukabona ngo ikibazo cyawe wakigize igikomeye gusumba Imana, ntabwo uzabona imbaraga y'amasengesho.
hautapata nguvu ya maombi. Ndio Biblia inatuambia tukue katika raha.
Biri kutubwira ngo tube tunezerwe.
Unagonjwa, kuwa tuna furaha, furaha ya wokovu.
Waba urarwaye, ishime nubwo bimeze bityo. Ibyishimo by'agakiza.
Jua hata niko mgonjwa, Yesu wangu ni mkubwa kuliko hii magonjwa.
Menya ngo nubwo ndwaye, Imana yanjye ikomeye gusumba ibyo biguha icyizere, bitume ugira ibyishimo.
Ila hiyo peke itakupa tumaini na itaachwa na kuwa na furaha. Wakati hauna furaha, ile problème uko nayo yenye iko na hata uombe itakuletea na problème ingine.
Iyo utishimye, iyo ngorane ufite iri gutuma udasenga yaguteza n'indi ngorane yindi, kuko nutangira gutekereza ngo nari mfite ikibazo runaka, wenda wari urwaye malariya
So utaanza wazi, ulikuwa na shida fulani, ulikuwa na gonjwa par exemple malaria, wala uko na dossier fulani,
cyangwa ufite ikibazo runaka, aho gusenga Imana ukarekera Imana ukayegurira ikibazo.
kuliko uombe Mungu na umwachie dossier. Juu verset 7 inasema la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence gardera votre cœur et votre pensée en Jésus-Christ.
Umurongo wa 7 uri kuvuga ngo salama ya Mungu inayopita akili yote itachunga mioyo yenu na mawazo yenu pia ndani ya Yesu Kristo.
C'est-à-dire, lorsque tu as prié, peu importe ton dossier,
Ni kusema wakati umeomba, haizuru shida yako ni ya namna gani, ubwo wamaze kuyigeza imbere y'Imana, utahe utujije, wowe uzi ko wamaze kubwira Imana, biba bihagije.
kitu ushaifikisha mbele ya Mungu, unarudia na kimya. Unajua hivi nishamwambia yatosha, ile nakupa salama.
Ibyo biguha umutekano.
Ukarudia tena huko na viwaza, vitawezekana
Nutahe ukibitekerezaho, mbese ngo byashoboka bino gute?
itakuletea na estomac, itakuletea tension, itakuletea AVC, itakuletea magonjwa zingine mbaya.
Bizaguteza n'indwara y'igifu, bizaguteza na tansiyo, kwiruka k'umuvuduko w'amaraso, bikuzanira no ndetse na AVC, bikuzanira izindi ndwara mbi.
Juu nini?
Kubera iki?
Ulipatia shetani nafasi.
Wahaye Satani umwanya.
Prenons Proverbe 15.
Tukamate Mezali 15, Mezali 15 mstari wa 13.
Proverbe 15, verset 13. La Bible dit ceci.
Biblia inasema hivi, Mezali 15:13,
Proverbe 15, 13. Un cœur joyeux rend le visage serein.
moyo wa furaha unaacha uso unaangala ama una furaha,
Mais quand le cœur est triste,
lakini wakati moyo ina huzuni, roho inavunjika.
l'esprit est abattu. Eti moyo yenye furaha inaacha sura haitakunjama.
Umutima unezerewe ukesha bikukesha amaso, umuntu akaboneka ko ari munezero,
Yaani mtu anakuwa kiko ndani ya furaha, hata kuwa ingalawa souci yake iko, hata ifanya problème.
nubwo bwose afite ingorane, ariko ntabyereka, ntabigire ikimutwara.
Mais wakati kale ka problème kako unaanza kawaza sana, eti inafanya roho inavunjika, donc l'esprit abattu.
Ariko iyo ngorane yawe iyo uyitekerezaho cyane, bituma umutima utentebuka.
Wakati roho yako inavunjika, Yesu utapata nguvu ya maombi?
Noneho umutima wawe utentebutse, mbese wabona umunezero n'imbaraga zo gusenga?
Jamais, jamais, jamais.
Oya, ntibishoboka, haiwezekani.
Proverbe 17,
Mezali 17 22, Biblia inasema hivi, 17 mstari wa 22, moyo wa furaha ni dawa nzuri,
22. La Bible dit ceci. 17, 22. Un cœur joyeux est un bon remède, mais un esprit abattu
lakini roho inavunjika inakausha mifupa.
sèche les os. Eti moyo yenye furaha eti ni dawa,
Umutima unezerewe ni umuti. Amen.
mais moyo yenye kuvunjika, donc c'est-à-dire yenye ya souci, eti nakausha mifupa.
Ariko umutima wuzuye amaganya utuma amagufa yumakara.
Wakati uko na ka problème unakafanya maana yake, unaona sasa problème yako juu ya kabambi kushinda Yesu, unaanza waza, unaanza shilamata kushilaumu, mie wabo mie ndo nikuyasindikiza wengine, mie tu juu ya nini?
Iyo ufite ingorane ukabona ngaho ingorane yawe ariyo kurusha Yesu, ugatekereza, ugatangira ahubwo kwitotomba, njyewe abandi kwabo, ni njye waje guherekeza abandi mu isi, njyewe gusa, kubera iki njyewe?
Eti mifupa ina mwili inakauka
Aho bituma n'amagufa yawe yumakara,
na inakuletea tension na inakuletea estomac, na kama ilikuwa souci ya franka ulikuwa nayo, Mungu atafikia wakati ya kukupatia za franka, hazitakufanyia tena kitu, zinaanza enda kwa hospitali,
bikagutera indwara y'umuvuduko w'amaraso, bikaguteza igifu. Niba yari amaganya yo kubona amafaranga wari ufite, Imana nayo ikagera ubwo izaguha amafaranga ari ntacyo akikumariye, ahubwo na yo kuja kwivuzamo, ahubwo ugatangira kuja kuyivuzaho kandi yakagombye kukumarira ikintu.
zinaanza enda kwa hospitali. Juu nini?
Kubera iki?
Haukukuwa na furaha.
Nta byishimo wagize.
Mungu akupatie furaha ya wokovu.
Imana iguha ibyishimo by'agakiza.
Eti tu wakati yote katika furaha,
Igihe cyose duhore twishimye, tunezerewe, nubwo ikirere cyaba kizambye gute,
hata hali iko yaje, kuwa na furaha.
Haleluya.
Amen.
Sangizi Yubu yalikuwa ndani ya furaha, ingawa situation ilikuwa
Nkuko Ayubu yanezerewe, nubwo bwose yari mu bibazo bimeze gute, Yaranezerewe.
yeye alikuwa ndani ya furaha. Yubu alikuwa ndani ya furaha.
Yobu uko byari bimeze kose yarishimye.
Si nous prenons Job,
Tukakamata Ayubu, tukamate Yobu, tuone Yohane.
prenons Job, voyons un peu Job. Job, chapitre 1.
Ayubu sura 1.
Non, nous allons lire ça.
Hapana, tutasoma baadaye.
Bon, Mungu anatulomba tuwe katika furaha.
Imana idusaba ko tunezerwa.
Wakati tuko ndani ya furaha, Mungu naye anapendezwa na sisi.
Iyo turi mu munezero, Imana na yo iranezerwa.
Verset natuambia, faites en tout temps des prières,
Umurongo uratubwiye ngo mu wakati wote, pardon,
des prières.
wakati wote tuombe,
Tufanye maombi kwa wingi.
dukore amasengesho
Haiko tuliomba leo unasema vinaishia pale.
ntabwo wasenze uyu munsi uvuge ngo birangiriye aha ngaha.
Leo ile andiko tu ndio tutazunguka, kesho ndio tutaingia msije.
None umurongo ejo turi noneho mu kigo.
Faites des prières en tout temps
Fanya maombi kila wakati
et des supplications avec des actions de grâce.
na kusihi pamoja na kushukuru pia.
Yaani maombi iko na vitu tatu.
Ukuvuga ngo amasengesho gafite ibintu bitatu.
Kuko maombi, maombi donc iko na zingine sous-présent.
Amasengesho na yo ifite ibindi bice muri yo,
Supplication, kubembeleza et action de grâce.
kwinginga na kushukuru.
Ndio maombi.
Ayo niyo masengesho.
Sasa wakati natuambia faites des prières en tout temps.
Wakati anasema tuombe kila wakati,
Priez en tout temps.
kuomba kila wakati ni kusema we kunanirwa, we kurambirwa gusenga.
C'est-à-dire usichoke maombi. Kila wakati yote omba.
Igihe cyose senga.
Usiseme jana niliomba, leo sitaomba.
We kuvuga ngo ejo narasenze none ntabwo ndasenga, arikubwira ngo wakati wote
Banakuambia en tout temps. Tena des prières au pluriel, hapana.
ni maombi kwa wingi, hapana kwa uchache.
Kwa kila wakati fanya maombi.
Mu gihe cyose usenga.
Uliomba jana, leo usikie kama njo ya kwanza unaanza omba.
Wasenze ejo none wumve ko bisa n'aho ariho bwa mbere utangiye gusenga.
Yaani ya jana usihesabie, fanya sawa vile hauyaombaka.
Iby'ejo we kubibara, wewe senga utarigeze gusenga.
Sababu nakucha inakuwa njo leo njo naomba.
Niyo bukeye wibuke ngo none ni bwo ndasenga.
Kila wakati ulilomba asubuhi, inakuwa midi, unasema si yaomba, njoo mimi nataka omba.
Buri gihe wasenze mu gitondo bibaye saa sita, ntabwo ndasenga, ni bwo ngiye gusenga.
Usiseme depuis niliombaka.
Aho nasengeye wakati wote,
En tout temps. Plus uko tant que tu respires, tant que tu pries.
wakati ungali unapumua pale pale tu unaomba.
Yaani maombi ni sawa sawa na gizi.
Ni kusema amasengesho ni nk'uko umuntu aramutse atari kurya adashobora kubaho.
Kama mtu hakule, mtu hataishi. Na maombi nao naitwa unasema kama siombe sitaishi.
Amasengesho na yo uyafate nasenze mu buryo bwa kimuka ntabwo nakubaho.
Aussi longtemps mimi naomba, aussi longtemps mimi naishi.
Wakati naomba na vile vile naishi pia, kuko utariye ntabwo wabaho.
Tu kama haukule hautaishi. Plus unakula, plus uko naishi.
Wakati unakula na niko ukakora, iyo usenga kenshi niko wawe umuntu wakimuka nawe agenda akura.
Plus unaomba, plus mtu wa kiroho na anaishi. Ndio wanafanya maombi kwa kila wakati.
Ngo yuse ni gusenga buri gihe,
En tout temps.
wakati wote.
Na Psalm 5,
Mu Zaburi 16 Daudi alikuwa akisema,
David alikuwa anasema eti nalinda Bwana daima mbele yangu.
anasema pardon, nina Bwana mbele yangu kila wakati, wakati iko kuume kwangu siwezi kutingizika.
J'ai constamment l'Éternel devant moi. Car il est à ma droite, je ne chancelle point. C'est-à-dire, David était tout le temps dans la prière.
Ni kusema Daudi kila mara alikuwa ndani ya maombi, alikuwa akiona Mungu mbele yake.
Il gardait Dieu devant lui. Lorsque tu es dans l'esprit de prière, Dieu est là.
Wakati uko ndani ya roho ya maombi, Mungu iko pale.
Il dit, j'ai constamment l'Éternel devant moi.
Sema niko na Bwana kila wakati mbele yangu.
C'est pas pour rien.
Haiko kwa bure.
Mu Biblia yote, mumoya tu ndo Mungu alitapa eti mtu sawasawa na roho yake.
Biblia yose umwe gusa n'Imana yaranditse umuntu umeze nk'uko umutima wanjye ushaka.
Kwa nini? Kwa kuwa Daudi alikuwa anamtafuta sana.
Kubera iki? Dawudi yajyaga ashaka Uwiteka cyane.
J'ai constamment l'Éternel devant mon face.
Nina Bwana mbele yangu siku zote.
Quand il est devant moi, il est à ma droite, je ne chancelle point.
Wakati Mungu iko mbele yangu, iko kuume kwangu, sitingizike kamwe.
Et le verset 9 dit quoi?
Na shairi yake inasema sasa, roho yangu, nafsi yangu iko ndani ya furaha.
Et mon âme est dans la joie. Alléluia. Pourquoi son âme était dans la joie?
Kwa nini nafsi yake iko ndani ya
Son âme
Unajihisi ndani uko na mwenye anakufariji.
Tu te sens comme si tu n'es pas délaissé.
Unajihisi kama mwenye hana hata shida.
Tu n'es pas délaissé.
Au kuachiwa.
Eh, haukuachiwa.
Ndio.
Unajua kumbe mwenyewe mimi nataka tu wako mizigo.
Ukamenya ngo imitwaro yanjye.
Ile takupa salama. Mais wakati hauombe
Udasenze
utakuwa tu mtu wa souci.
uzaba umuntu w'amaganya.
La prière, c'est quoi alors?
Maombi ni nini sasa?
C'est une conversation, un dialogue
Maombi ni maongezi, ni maombi kusemezana na mtu ya Mkristo anaposemezana na Mungu wake.
d'un chrétien avec son Dieu. Alléluia.
Amen.
Maombi ni mazungumzo, ni dialogue, ni conférence,
Masengesho na ni biganiro, ni ibiganiro, ni ugukora inama, ni ugukora
ni débat. Unakuya mbele ya Mungu, unaambia Baba,
ukaza imbere y'Imana, ukabwira ukavuga ati Data, ndacyari umunyantege nke, hano naone nashika, aha naone nagera, aha naone nashika.
mimi ningali mdhaifu. Hapa si ya eneo, hapa si ya eneo, hapa si ya eneo. Biblia yako inasema hivi na hivi na hivi, nisaidie unitoshee hivi.
Bibiliya yawe ikuvuga ngo ikavuga gutya na gutya, noneho mfasha unkureho bino, umvanire bino imbere, nangwa se
Wala Baba, niko besoin ya hiki na ya hiki na ya hiki.
keneye kino, kenera kiriya, kenera kiriya, ukaganira na so.
Unazungumza naye, ndio maombi.
Ayo niyo masengesho.
Na tuliona ya kwamba Mungu hana upendeleo.
Kandi twarebye Imana ntabwo irobanura ku butoni.
Wewe usiseme mimi hata nisikie.
Uvuga ati njyewe ntabwo yanyumva.
Kama tuliwaamini kazi ya msalaba, wewe uko mwana wa Mungu.
Niba warizeye umurimo wo ku musaraba, uri umwana w'Imana.
Wakati uko mwana wa Mungu kupitia na imani ndani ya Kristo,
Igihe rero uri umwana w'Imana binyuriye mu kwizera Yesu Kristo,
nani mzazi ule mwenye mtoto wake atafuta msemesha na mkimbizi?
ninde mubyeyi umwana we yakenera kumuvugisha akamwirukaho?
Unapendako msikie.
Ukenera kumanza wamwumva.
Na hakuna mtoto sana ataenda semesha mzazi, anasikiaka haya, anaendaka tu anasema.
Nta mwana ugenda agiye kuganira n'umubyeyi ugira isoni, aragenda uko biri kose akavuga.
Sasa maombi nayo ni mazungumzo na Mungu, ni dialogue na Mungu.
Noneho amasengesho na yo ni ibiganiro hamwe n'Imana, ni ibiganiro hamwe n'Imana.
Haleluya!
Amen.
Sasa unamuogopea nini kujenga maombi?
None wowe utinya kubera iki?
Wewe peke unajiwezea zile maproblème zako.
Izo ngorane zawe wazishoborera.
Sasa kufa kumsalaba Yesu Kristo
Igihe yapfiriye ku musaraba Yesu Kristo
akishamaliza kazi ya msalaba akasema yote imekwisha.
amaze kurangiza umurimo wo ku musaraba, yavuze ngo byose birarangiye.
Kisha akasimama anasema, njoni nyinyi nyote,
Noneho arahaguruka, mwese nimuze, mwese mwese nimuze, abaremerewe n'imitwaro iremereye, nanjye ndabahereza uburuhukiro.
njoni nyinyi nyote mnaolemewa na mizigo mzito, nami nitakupa pumziko, nitawapa pumziko. Yaani njia iko libre, ni wewe ndio haupendi.
Inzira iratunganye, irateguye, wowe udakeneye gusa kujya muri iyo nzira.
Ni mazungumzo na Mungu.
Ni ibiganiro hamwe n'Imana.
Mkristo anaongea na Mungu.
Kristo aganira n'Imana.
C'est un dialogue des chrétiens.
Ni maongezi ya Mkristo na Mungu, ni maneno, ni hitaji,
Ce sont des paroles. Ce sont des requêtes. Requêtes. Ce sont des soucis
ni maombolezo ama
qu'on présente à Dieu
yenye mtu analeta mbele ya Mungu
par la parole, par des paroles, donc tu exprimes la parole.
kupitia maneno yenye unaeleza,
Ou bien tu soupires.
wala ni una supire
Tu soupires. Tu parles, donc la voix ne se fait pas entendre.
ukavuga uri gutaka amagambo yawe atari kumvikana,
Ou bien par l'esprit.
wala unasema ndani ya roho.
C'est-à-dire, tu peux prier, tu dis Seigneur, écoute ma prière.
Ni kusema unaweza kuomba, unasema Bwana, sikia maombi yangu, ona hii na ile.
Voici ceci ou cela. Là, tu fais entendre la parole.
Pale unasikilizisha maneno, Mungu anakusikia.
Il t'écoute. Ou bien tu fais comme Anne.
Wala unasema unafanya sawa vile Hana anasema mwile hekalu
Elle était dans le temple. Elle faisait seulement remuer ses lèvres.
alikuwa tu akitingisa tu midomo, sauti ilikuwa haitoke nje.
La voix ne sortait pas. Élie, le sacrificateur, qui était là, il n'entendait même pas la voix d'Anne.
Eli kuhani mwenyewe alikuwa pale, alikuwa hasikii hata sauti ya Ana.
Mais malgré qu'il soupirait,
Labda hata kama alikuwa akiomboleza akisifu ndani ya moyo wake, Mungu yeye alikuwa akisikia.
mais Dieu lui l'écoutait. Dieu écoutait ce que disait Anne.
Mungu alikuwa akisikia kile Hana akisema.
Parce qu'il sonde même nos pensées,
Basi Mungu yeye anachunguza hata mawazo yetu, anachunguza hata
il sonde même les reins, nos rêves, nos pensées, nos profondes pensées.
mawazo yetu,
Et il sait ce que nous lui demandons.
na anajua ni nini yeye tunamuomba.
Et la Bible dit quoi?
Biblia inasema nini?
Il nous donne même au-delà de ce que nous lui demandons.
Na anapana kuliko yale yenye tumeomba.
Parce que même nos soupirs inexprimables.
Hata kama tunasema maneno yenye haiwezi kutajika,
L'Esprit de Dieu, de Jésus-Christ, donc le Saint-Esprit intercède.
Roho Mtakatifu yeye anaelezaka ile yenye haiwezi kusema.
Il y a aussi prière en esprit.
Kuna sasa kuomba ndani ya roho,
Tu es là, tu fermes les yeux, tu ne remis même pas le rêve,
Uko pale, unafunga macho, hautingiza hata midomo, lakini ndani mwako unaomba.
mais tu Dieu écoute.
Mungu anasikia.
Alléluia.
Amen.
C'est pourquoi tu n'as pas intérêt de dire moi je ne peux pas prier.
Ndio maana hauna faida ya kusema mimi sitaomba.
La Bible dit, c'est pourquoi Paul dit dans 1 Timothée, chapitre 2, le verset 8, Paul dit quoi?
Biblia inasema, ndio maana Paulo anasema kwa Timotheo wa kwanza sura 2 mstari wa 8, anasema nini?
Je veux que les hommes prient.
Ninahitaji kwamba wanaume wote waombe,
Watu, que les hommes prient en tout lieu, en tout lieu, en élevant les mains saintes.
watu waombe fasi yote, fasi yote, wakipandisha mikono mitakatifu.
Yaani fasi yote.
Sema ahantu hose.
Ukuwe uko mshamba, uko kushamba yako, omba, Mungu atakusikia.
Waba uri mu murima, aho uri guhinga, Usenga, Imana izakumva.
Ukuwe uko munyumba, uko napiga chakula, ukiomba Mungu, Mungu atakusikia.
Waba uri mu nzu, uri guteka ibyo kurya, nusenga Imana, Imana izakumva.
Uko mubutike yako, uko natumika, uko kukazi, na ndani ya roho na uko naomba Mungu, Mungu atakusikia.
Uri muri botike yawe, uri gukora, uri mu murimo, mu mutima wawe uri gusenga Imana, Imana izakumva.
C'est pourquoi hauna motif ya kusema
Ndio maana nta nyungu ufite yo kuvuga ngo
mie bo environnement niko ndani, kazi wala kitu fulani hainiruhusu nisiomba.
ahantu ndi kazi nkora ntawe hanyemerera gusenga.
Unaweza kuwa kumoto, motari iko na kupeleka Kalungu na uko na
Ushobora kuri no ku moto, motari ari kukujana Kalungu, ariko uri gusenga wowe.
Ndio Biblia inakuambia mfanye maombi kwa kila wakati,
Niho biri kuvuga ngo musenge ubudasiba igihe cyose, wakati wote.
en tout temps. Donc hatuna excuse.
Nta byo
Excuse ya kusema no, mimi nilikuwa mshamba, nilikuwa mubutike, nilikuwa mu carrière, sasa sikupata wakati ya kuomba.
kwimana ati oya, nari mu murima, nari muri botike yanjye, nari muri carrière, none nabonye umwanya wo gusenga.
No, ile motif yako Mungu haisikii.
Oya. Icyo kiba donc kuvuga motif yo gutanga Imana yayumva.
Mungu anasema tuombe kwa kila wakati.
Imana ikuvuga ngo dusenge buri gihe cyose,
Faites des prières en tout temps,
mufanye maombi kila wakati
par de supplication.
kwa kusihi.
Tuone sasa kusihi ndani ya maombi.
Turebe noneho kwinginga mu masengesho ni iki?
Oui, kwa kusihi
Kubwo kwinginga.
Hautakuya tu omba Mungu uanze muongelesha tu saa kwanga moya hivi.
Ntabwo waza gusenga Imana gusa utangire kumugana n'ufashe igikwanga tugiye kurya.
Ah ah, nyenyekea.
Oya. Cisha bugufi.
La nature elle-même nous enseigne.
Ndetse na maumbile hayo inatufundisha, kamere ubwayo iratwigisha.
Anapenda tunyenyekee.
Imana ikeneye ko twicisha maombi kusihi, kusema ni unyenyekevu,
La supplication, c'est-à-dire c'est l'humilité. L'essence de s'humilier
ile hali ya kujishusha kusudi uweze kupata faveur ama rehema, kibali imbere y'uwo wavuganaga nawe.
afin de trouver faveur. Kibali mbele ya mwenye uko nasemesha, mwenye uko nalomba kitu fulani.
Uri gusaba, usaba ikintu, ukicisha bugufi, uwo wasabaga
Yaani unajishusha, ule mwenye ulilomba unaona iko yulu zaidi yako.
ukabona ko ari hejuru kukuruta.
Juu ulienda omba, ifo unyenyekee, ujishushe.
Wagiye gusenga, biragusaba kwicisha wimanure hasi.
C'est pourquoi kaingia ndani ya Matthieu, Matthieu 9 27 mpaka 29, vile vipofu wakati walisikia Yesu anapita,
Ugiye muri Matayo, Matayo 9 27 kugeza 29, bya mpumyi igihe bumvishe ko Yesu agiye kunyura aho hantu, ntabwo bavuze ngo Yesu nyura hano udukize.
hawakusema Yesu pita hapo tupone.
Oya.
Yesu mwana wa Daudi, tusikilie huruma,
Yesu mwana wa Dawudi, utugirire impuhwe,
tusikilie huruma.
utubabarire, utugirire impuhwe.
Yesu alisikia ile, naye akakompatia, naye akawasikilia huruma, akarudi akawaponya.
Yesu yumvishije nawe yumva abagiriye impuhwe, aragaruka abakiza.
Eti tusikilie huruma.
Utugirire impuhwe.
Anapenda tujishushe, tujinyenyekeze mbele yake.
Imana ikeneye ko twicisha bugufi, twimanure imbere yayo, duce bugufi.
Ile ndio kushuka,
Uko niko kwicisha bugufi, kumanuka hasi, kwicisha bugufi.
l'humilité. 1 Pierre,
Petro wa kwanza,
1 Pierre, chapitre 5.
Petro wa kwanza sura 5,
Nous prenons le verset 5 jusqu'à 7.
tunakamata sheria 5 hadi 6.
La Bible dit ceci.
Biblia inasema hivi,
1 Pierre 5.
Petro wa kwanza sura 5.
Oui. Non, je mal.
Vivyo hivyo ninyi vijana mtii.
Non. Ah oui.
Sasa
Je mal vu, j'ai vu la chaîne.
Non, oui, ça dit. De même,
Vile vile,
vous qui êtes jeunes, soyez soumis aux anciens.
nyinyi vijana mtii wazee.
Et tous revêtez-vous, et vous tous, dans vos rapports mutuels, revêtez-vous d'humilité.
Ndio, nyinyi wote mjifungie unyenyekevu ili mtumikiane, kwa sababu Mungu anashindana na wenye kiburi, lakini anawapa wenye wanyenyekevu neema.
Car Dieu résiste aux orgueilleux et fait grâce aux humbles. Humiliez-vous donc sous la puissante main de Dieu, afin qu'il vous élève au temps convenable.
Mjinyenyekeze basi chini ya mkono wenye uweza wa Mungu, ili awainue ama watukuze ninyi kwa wakati unaofaa.
Et déchargez-vous sur lui de tous vos soucis,
Wekeni masumbuko yenu juu yake, kwa maana yeye anawajali, anawatunza ninyi.
car lui-même prend soin de vous. Eti ushuke, unyenyekee mbele ya Mungu.
Mucishe bugufi, mucishe bugufi imbere y'Imana.
Wakati umenyenyekea, unamwonyesha Bwana, mimi sistahili na siweze hivi, wewe mwenyewe ndio unaweza.
Igihe wicishe bugufi ukereka Imana njye ntabwo nkwiriye, ntabwo nshoboye kino na kino, wowe ni wowe ushoboye.
Unajishusha.
Ukicisha bugufi, icyo gihe ucisha bugufi, Imana iragufasha.
Wakati unajishusha, Mungu naye atakusaidia. Hata hii kawaida ya watu,
Mu bisanzwe
hii mimbari ni ya kuhubiriwa kwa neno la Mungu.
iyi mimbari niyo kubwirizwa ijambo ry'Imana.
Yaani kuko mlinzi mwana ilinda,
Hari uwayirindishijwe,
naye anajua wakati wawili wanakuja anapaswa kupatia mimbari.
nawe ubwe azi ko igihe ababwiriza baje agomba kubaha mimbari.
Mais ingekuwa niko kule Buraka,
Ariko yaba ndi Murambi, Ntangire gutya: alo mzee, mbese ni amahoro iyo ngiyo?
nianze tu hivi. Alo mzee, ni salama kule? Bo, mimi naona takuwa kule mercredi.
Ndi kubona nzaba ndiyo kuwa gatatu, none wihangane umpangire mimbari kubera ko ndi kuza iyo ngiyo.
Sasa ushikaze. Bo nipangie mimbari, juu niko nakuya kule. Sawa sawa.
Ni sawa sawa, maze ngaca nkareka gahunda.
Kisha mimi nakata telefoni. Hata mimbari ilikuwa wazi.
Nubwo mimbari yaba nta mubwiriza wari uyiriho, uburyo naganiye nawe ndi kubigusa, ndi kubimutegeka, yavuga ati wapi,
Façon tu niliongea naye. Atasema wapi? Atasema bon frère, unaona mimbari hayakuwa tayari.
ati wa mwenda turareba mimbari ntabwo yari yateguka, hari abandi basabye tuzaguhamagara,
Kwa wengine walilomba tutakuita. Na ndio inakuwa the end.
bikaba bigendeye iyo.
Juu nini?
Kubera iki?
Façon niliongea naye.
Uburyo bwo naganiriyemo nawe,
Sasa kama kushia wanadamu biko mara ngapi Mungu?
ngo niba ku twebwe abantu byari ni kangahe noneho Imana yo, Imana iri kutubwira ngo twicishe bugufi
Mungu anatuambia tunyenyekee mbele yake.
imbere yayo.
Yaani kusudi ongea na Mungu, ifo ujue lugha ya kuongea naye.
Kugira ngo uganire n'Imana bisaba umenye imvugo urakuvugana na yo.
Ndio Yesu alipana mfano.
Yesu ari gutanga urugero.
Il y a beaucoup d'écritures, mais le temps va nous.
Kuna maandiko mingi mbele muda na yo inaenda haraka.
Nous prenons Luc.
Tunakamata Luka,
Avant d'aller là-bas, prenons Ésaïe 57.
tukamate kwanza Isaya 57, 57, Isaya 57,
57. Ésaïe 57. Nous prenons le verset 1.
tunakamata mstari wa 15, shairi 15.
Car ainsi parle le Très-Haut,
Maana yeye anasema yeye aliye juu zaidi,
dont la demeure est éternelle et dont le nom est saint.
anayekaa kwa milele na jina lake ni mtakatifu.
J'habite dans les lieux élevés
Mimi nakaa pahali pa juu sana, palipo patakatifu,
et dans la sainteté. Mais je suis avec l'homme contrit
niko pamoja naye aliye na roho ya kutubu na kunyenyekea,
et humilié, afin de ranimer les esprits humiliés,
ili kufufua roho za wanyenyekevu
afin de ranimer le cœur contrit.
na kufufua mioyo yao waliotubu.
Eti Bwana anasema, mimi naketi pahali palipo juu,
Imana iri kuvuga ngo ni ndicara hera cyane,
niko pamoja na mtu mwenye moyo yenye kuvunjika, moyo ya kunyenyekea.
ariko mba hamwe n'ufite umutima umenetse, umutima umenetse, umutima wicisha bugufi.
Yaani hata bakushaurie, bakuonye, hautatia kiburi,
Nubwo bakugira inama, bakugira inama ntabwo washyiraho ikintu ubwibone, ukicisha bugufi.
unanyenyekea. Wakati unamsogelea Mungu, kuwa na moyo ya kunyenyekea.
Iyo wegereye Imana rero, ujye ugira umutima wicisha bugufi, kuvuga ngo wumve ko udakwiriye,
Yaani usikute ustahili. Wakati Mungu anaona ustahili,
noneho Imana yo ibone ko udakwiriye, noneho igufashe.
ndio naye atakusaidia. Na ukijifanya sawa vile wewe unaweza, atasema wewe hivi unashikamata jinsi unaweza, unashikamata huko elombe,
Ariko ntiwigira ko ushoboye, Imana iravuga ati wowe ubwo ugaragara ko ushoboye, ubwo ugaragara ko uri igihangange, wigwaneho noneho.
jidébrouiller basi. Luc 18.
Luka 18,
Nous prenons le verset 9
tunakamata mstari wa 9 hadi 14.
jusqu'à 14. Jésus parle de deux personnes
Hapa Yesu anasema juu ya watu mbili ambao walishuka kwa hekalu kuomba.
qui étaient descendues dans le temple pour prier. Commençons par 10.
Tunaanza hata pale mstari wa
Deux hommes montaient au temple pour prier.
watu wawili
Debout prier à lui-même.
Akasimama akaomba hivi ndani ya roho yake, Mungu, ninakushukuru
Oh Dieu, je te rends grâce de ce que je ne suis pas comme le reste des hommes
kwa sababu mimi si sawasawa na watu wengine wanyang'anyi, ambao wasio haki, wazini,
qui sont ravisseurs, injustes, adultères, ou même comme ce publicain.
au si kama mtoza kodi huyu.
Je jeûne deux fois la semaine.
Ninafunga mara mbili kila juma,
Je donne la dîme à tous mes revenus.
ninatoa moja ya kumi kwa mapato yangu yote.
Le publicain se tenant à distance
Na yule mtoza kodi alisimama mbali,
n'osait même pas lever les yeux aux cieux, mais il se frappait la poitrine en disant, oh Dieu, sois apaisé envers moi qui suis pécheur.
hakutaka hata kunyanyua macho yake kwenda mbingu, lakini alipiga kifua chake akisema, O Mungu, unirehemu mimi mwenye dhambi.
Je vous le dis, celui-ci descendit dans sa maison justifié
Ninawaambia, huyu alishuka nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko ule mwingine.
plutôt que l'autre, car quiconque s'élève sera abaissé, celui qui s'abaisse sera élevé.
Maana yeyote anayejikuza atanyenyekezwa, naye mwenye kujinyenyekeza atatukuzwa ama atapandishwa.
Yesu akapana mfano eti kuna watu mbili walipanda kwenye hekalu kuomba.
Yesu atanga urugero, hari abantu babiri bagiye mu rusengero gusenga bazamukiye.
Kulikuwa mfarisayo na kulikuwa mtoza kodi, yani mwenyewe haamini kutoka mwingine, mtu wa mataifa.
Hari umufarisayo, hari n'umukoresha w'ikoro. Kuvuga ngo yari umukizi, yari umunyamahanga.
Ule mfarisayo wakati anafika ndani ya kanisa anaanza jipiga kifua, Yesu nakushukuru, hizi siko sawa na wengine.
Uwo mufarisayo ageze mu itorero atangira kwikubita ku gituza, Yesu ndagushima kuko nameze nk'abariya bandi.
Mimi mina jera mara pili mimi napanaka dîme zangu, mimi nasaidia kabati, mimi siko sawa ule mwenye anaomba mwa ile kwe.
Njyewe niriza ubusa kabiri mu cyumweru, ntanga kimwe mu icumi cyanjye, mfasha abantu. Njye ntabwo meze nk'uri gusenga hariya mwahera kwe.
Usikuye hapa sio kuona mwenzako, usikuye hapa sio kuona madhaifu ya mwenzako.
Ntukaze hano uje kureba mugenzi wawe, ntukaze hano kureba intege nke za mugenzi wawe.
Kuya hapa sio kufanya mazoezi yako ya kipendana Mungu.
Uje uza hano ukore imyimenyerezo yawe n'Imana.
To Yesu akasema eti wewe ni nani mwenye unatosha kaliani kekako mlicho ndugu yako,
Yesu ari kuvuga ati wowe urinde, wowe utokora ijisho rya mugenzi wawe igihe muri wowe harimo umugogo.
wakati uko na kimuti, eti tosha kwanza kile kimuti, to utajua ona ni chani niko ndani ya jicho mwenzako.
Manza bakura uwo mugogo mu jisho ryawe, ubone kureba igitogorwa cyo mu jisho rya mugenzi wawe.
Yaani tunakuya kukanisa, kila mtu ye peke na Yesu.
Tuza hano ku itorero, buri wese avugane na Yesu.
Haukuye sawa na ubiri
Ntabwo uje kugira ngo nibabwiriza runaka ni we bari kuvuga, ni we babwiye.
eti ni fulani ule. Yesu bameambia. Haujui kumkia ngapi.
Ntabwo uzi icyo urimo.
Il faut wewe peke na Yesu.
Birasaba wowe wenyine wumve Yesu avuga iki ku mibereho yawe, we kuza kureba ibyo Yesu avuga ku mibereho y'undi.
Usikie Yesu anasema nini kwa maisha yako. Mais usikuye angalia nini Yesu anasema kwa maisha yako. Eti na kulikuwa ule mpublicain mtoza kodi.
Noneho uwo mukoresha w'ikoro nawe we yari ari kuvuga ati Yesu, umbabarire, ungirire impuhwe, kuko ntabwo ngiye ukwiriye, njye ndi umunyabyaha.
Yeye yuko nasema, Yesu unirehemu, unisikilie huruma, kwa kuwa mimi sistahili, mimi niko mwenye dhambi. Yesu akasema katikati ya hawa wawili,
Yesu aravuga ati hagati yabo bombi
eti ule mtoza kodi alirudi amesamehewa, na ule mfarisayo alirudi vile.
wa mukoresha w'ikoro yagiye ababariwe, ariko wa mufarisayo yatahanye ibye.
C'est-à-dire wakati tunakuya kwa Yesu, wana shie wa Kristo, tunapaswa jua hatuwezi lolote.
Kuvuga ngo iyo tuje kuri Yesu cyangwa se twebwe abakristo tugomba kumenya ko ntacyo twakwishoboza.
Kuweza yetu ni chini ya miguu ya Yesu.
Gushobora kwacu ni ku birenge bya Yesu.
Yaani wakati uko na ile unyenyekevu, unajua kama nguvu zako ni Yesu ndio anakupa nazo, hautakuwa na kiburi.
Iyo ufite uko kwicisha bugufi ukamenya ko imbaraga zawe ari Yesu uziguha, ntabwo wagira ubwibone.
Kwa kuwa Biblia inatuambia ya kwamba uwezo wetu haitokani na sisi wenyewe, na uwezo yetu inatokana kwake yeye.
Bibiliya iri kutubwira ngo ububasha n'ubushobozi bwacu ntabwo buva kuri twebwe ubwacu, gushobora kwacu kuva kuri we, kandi
Kenye anataka tuwe watu wa kunyenyekea mbele yake, tujue ya kwamba bila yeye hatuwezi lolote.
akeneye ko tuba bicisha bugufi imbere ye, tumenye ko atariho ntacyo twakwishoborera.
C'est ça l'humilité,
Icyo cyo kwicisha bugufi, kusihi.
la supplication. C'est pourquoi Jésus dit, en priant, ne multipliez pas les vaines paroles.
Ndio maana Yesu anasema kwa kuomba musirudilie maneno ya kusema sema maneno ya bure.
Usiongee, hey, Matthieu 6.
Mathayo 6:7.
Et il dit, ne multipliez pas les vaines paroles comme les païens qui s'imaginent qu'à force de parler, ils seront exaucés.
Musiseme maneno ya bure kama vile mapagani wenyewe wanawaza kama kwa nguvu ya kusema wataweza kujibiwa.
Wanaongea ongea tu.
Anasema bakavuga gura gusa.
Tunaona huku nje, ukafika kwa madhehebu, uone jinsi wanaombaka.
Uzureba ino hanze ugeze ku madini ukareba uko basengaga, bamwe bafashe ubucuma bari kumuzunguza, abandi bari guhondagura ingoma, oh musenge musenge, bari gukubitagura
Baba wanatoa na pendo, wanatingiza pendo, wengine wako napiga piga magoma, baba muombe muombe, na wako napiga ngoma, wanapiga ngoma.
Gusenga.
Bon, nilikuwa niko naenda kwa dadangu,
Nari ngiye kwa mushiki wanjye.
Yeye haiko message.
We ntabwo ari uwo muri Noneho abo bamwe mu dini
Sasa kuko bamukanisa yabo balikuyana kwa bizi kwa sijui ninasalimia.
Nari mbizi nagiye gusa.
Niko nje lupango nasikia
Hanze numva uruyombo.
Naingia, naona mtu yuko nazunguruka kiwanja yote na munyumba, Niko naomba.
Ninjiye, umuntu ari kuzunguruka mu kibanza no mu nzu. Bari gusenga.
Je sema le manteau de sainteté, manteau de sainteté,
Aseme ile vazi ya utakaso.
Jette le manteau de sainteté.
Vazi la utakaso.
Kisha napita nazoongea vitu sielewe kama vitu vile kama ya mabobobo, ya mabobobo, rebosata, yeye autre chose comme ça.
Iko ndinamenya yababobbo, yababobbo, rebosata, Na vingine vitu zaidi.
Lorsqu'il termine, je lui dis, je t'ai entendu prier ya mabobobo, rebosata, ya c'est quoi ça?
Wakati aimaliza, nikamwambia, kusikia ukisema rebosata, Sasa ile ni nini?
Oh, ni kuomba kwa lugha.
Sema ni kulomba kuzisenga.
Ndio kusema nini basi?
Nibyo bisobanura Ah, ngo gusenga mu ndimi Yababobo bisobanuye iki?
No, ni kuomba tu kwa Ya mabobobo ndio kusema nini? Bona mimi sijui.
Nanjye ntabwo mbizi.
Wewe tu wewe unajua.
Umwuka we n'ubizi.
Nimwambia hapana.
Ati oya, ntabwo ari ubu.
Ndio yenyewe Yesu anatuambia eti wakati tunaomba tusiongeongee maneno tu ya buwerewere, tungeweza kuongeongea buwerewere eti ndio tutajibiliwa kwayo.
Ibyo Yesu ari kutubwira gusenga Dutekerezaho kuganira kuvuga ibigambo twasubiza oya.
Hapana. Mtoto wa Mungu wakati
Umwana w'Imana yasenga
kwanza iko posé.
Asenga atuje.
Maintenant, wakati anajiadresse kwa
Noneho iyo ari kuganira, ari kuvugana n'Imana,
maombi yake anaioriente sawa sawa na maneno ya Mungu.
amasengesho ye ayayobora ni nk'uko Bigahura n'ijambo ry'Imana, kuvuga ngo amasezerano y'Imana gari muri Bibiliya
Ahadi za Mungu ziko ndani ya Biblia kuhusu maisha yote
ku bijyanye n'imibereho yose y'umuntu.
Mungu aliandika juu ya vyote.
Imana byose yabyanditseho.
Kama ni juu ya magonjwa, uko naomba Mungu, Baba uliponya fulani,
Niba ari ku burwayi, wowe uri gusenga Imana, Oh, Mana wakije runaka, wakije nanjye umukorere, Ungirire impuhwe.
naambia unitendee Yesu, unionee huruma. Biblia yako inasema kwamba waliponya magonjwa yote.
Bibiliya yawe iri kuvuga ngo wakijije indwara zacu zose.
Inasema uliwatumia neno lako, neno lako likawaponya.
None wabohereje ijambo,
Yesu nionee huruma.
Yesu ngirira impuhwe.
Uko na kwenye uko na focaliser.
Ufite amasengesho, ufite icyerekezo cyayo.
C'est ça la prière qui touche Dieu.
Ayo niyo masengesho akora ku Mana, ile cyo Mungu inagusa Mungu.
Oui, ça touche Dieu.
Ile inagusa Mungu.
Uko na mkamatia kwa neno lako.
Imana ukayifatira mu ijambo ryayo.
Uko besoin ya fulani.
Wowe ukeneye amafaranga,
Ahadi ziko mu Biblia.
Amasezerano ari muri Bibiliya.
Anasema pesa na dhahabu ni zangu.
Izahabu n'ifeza ni ibyanjye.
Niliumba mbingu na nchi, vyote ni vyangu.
Naremye ijuru n'isi n'ibindi Byose ni ibyanjye.
Onesha ahadi zako.
Wewe mwibutsa amasezerano ye.
Ndio maombi ile.
Ayo niyo masengesho.
Yenyewe anatuambia tusimultiplie de vaines paroles, Mais tufanye maombi yengine akamate kwa ahadi zake.
Twe gusubira mu magambo amagambo y'imfabusa. Dusenge Amasengesho ari mu masezerano y'Imana.
Wakati maombi na kamata ahadi zake,
Ayo masengesho ari mu masezerano, Imana izakora.
Mungu atatenda. Mungu mwenye nguvu hashindwake na hana udhaifu, na iko na udhaifu moyo, ukamkamatia kuneno lake, haezi ruka neno lake.
Imana ni ifite ntabwo inanirwa, ntabwo ari inyantege, ariko Imana yacu ifite intege nke iyo uyifatiye mu ijambo ryayo, Ntabwo ishobora kwirengagiza.
Ni sherti atatenda, kwa kuwa anaheshimia neno lake kuliko hata jina lake.
Ni ngombwa kubera ko Imana yubaha ijambo ryayo kuruta n'ubwo yakubaha izina ryayo.
Kamatia iko neno lake.
Wewe ufatire mu ijambo ryawe.
Uko na dossier fulani, unataka voyage, Baba, angalia, nataka enda, unisaidie Baba, mapepo zote zishindwe.
Ufite ingorane runaka, ukeneye gufata urugendo, Oh data, reba, ukeneye kugenda mu rugendo, umfashe data, Amadayimoni yose aneshwe mu izina rya Yesu, amen.
Mu jina la Yesu. Mbona tunajua safari litia eti nitalinda kwenda kwenu, nitalinda na kufika kwenu.
Nzabarinda Nzabarinda.
Baba ukisema Baba, mimi naenda, unilinde ndani ya njia, nifike salama, sawa sawa na neno lako.
Nagiye, undinde mu rugendo, nsohore amahoro, Nk'uko ijambo ryawe
Ulisema utalinda kwenda kwetu, utalinda na kufika kwetu.
N'amazi.
Baba, na imani utalinda, kwa kuwa kwa Mungu wa neno lako.
Kuri Imana Mu izina rya Yesu Kristo.
Mu jina la Yesu Kristo, amen. Mungu amesikia na atakulinda kwa kuwa ulikamatia neno.
Imana kandi irakurinda kuko wayifatiye mu magambo yayo.
Haleluya.
Amen.
Ne multiplie pas les vaines paroles.
Usitaje maneno Sa vile bapagani.
Comme les païens. Tuangalie Musa.
Turebe Mose.
Musa, mtu mwenye Mungu alikuwa anazungumzia hivi kidogo.
Mose, Imana yavuganaga nawe umunwa imbona mbona nkubona.
Alisema eti ndani ya Israeli hata kukuwa nabii, hata kuwa sa Musa.
Muri Isirayeli nubwo ari umuhanuzi, Nawe imbona nkubone.
Maana yake yeye saa ya kuomba angekuwa tu anasema Mungu, napenda hivi.
Kuvuga ngo igihe cyo gusenga yagombye kuza kuvuga ati: "Mana, Keneye kino."
Mais hakupenda pite kwa ile njia.
Ariko ntabwo yakeneye kunyura mu ubwo buryo.
Alijua nikipita kwa hii njia obstacle itakuwa.
Yamenye ko nanyura muri ubwo buryo harabaho ibintu byo gutangiza inzira, ariko we ati: "Ndanyura mu nzira y'ijambo ry'Imana."
Mais ndapita kunjia ya neno lake. Alitupa ahadi zote ziko ndani ya Biblia,
Iyi Mana aduha amasezerano, kandi amasezerano yose ari muri Bibiliya.
yote alishakamaliza.
Byose yarabikemuye, yarabirangije.
Ni kwetu sasa kutwaa.
Ni ahacu kujya gushyikira amasezerano yacu.
Nombre 14.
Kubara 14.
Nous prenons le verset 13 jusqu'à 20.
Turafata 13 20, twumva amasengesho.
Tusikie maombi ya Musa. Moïse dit à l'Éternel, Nombre 14, le verset 13.
Nombre 13. 14. Okay.
Wakati Israeli walimkosea Mungu, Mungu akasema na mamaliza wote.
Igihe Abisirayeli bagomeye Uwiteka, Imana aravuga ati: "Bose ndabatsemba."
Musa akaenda balombea huko.
Mose ajya kubasabira imbabazi.
Behange kuya tu wasamehe, unaona unaona.
Yagombye kuza bati ngo barebe gusa, ni abana ba Aburahamu bababarira.
Ni watoto wa Abrahamu unasamehe. Me alimkamatia kwa ahadi alipatie Israeli.
Imana Mose yafatiye Imana mu masezerano.
Moïse dit à l'Éternel, les Égyptiens l'apprendront et du milieu desquels tu as fait monter ce peuple par ta puissance.
Musa akamwambia Bwana, Wamisri watasikia Kwa kuwa ulileta watu hawa na uwezo wako kutoka kati yao, wataambia wenyeji wa nchi hii,
Et ils diront aux habitants de ce pays, ils savaient que toi, l'Éternel, tu es au milieu de ce peuple, que tu apparais visiblement,
na walikuwa wakijua kama wewe Bwana ni katikati ya watu hao, maana wewe Bwana unaonekana kwao uso kwa uso,
toi que ta nuée se tient sur lui,
na wingu lako linasimama juu yao, nawe unakwenda mbele yao katika nguzo ya wingu mchana na katika nguzo ya moto usiku.
que tu marches devant lui, les jours dans la colonne de nuée et la nuit dans la colonne de feu. Si tu fais mourir ce peuple
Kama ukiua watu hao
comme un seul homme, les nations qui entendront parler de toi
kama mtu mmoja, alafu mataifa waliosikia sifa ya zako wakasema, Bwana hakukuwa na uwezo kuleta watu hawa
diront, l'Éternel n'avait pas le pouvoir de mener ce peuple dans le pays qu'il avait juré de lui donner.
ndani ya nchi aliyoapa kuwapa.
C'est pour cela qu'il a égorgé dans le désert.
Kwa hivi aliwaua wote jangwani.
Maintenant, que la puissance du Seigneur se montre dans sa grandeur,
Sasa uwezo wa Bwana uonekane katika ukubwa wake,
comme tu l'as déclaré en disant.
kama vile ulivyosema hivi.
Alléluia.
Amen.
Musa kisha maliza tapa Mungu,
Mose amaze kurata Imana,
anamwonyesha wewe unaweza yote, wewe uko juu ya yote, wewe uko mwenye nguvu.
noneho ushoboye byose, ko iri hejuru ya byose kandi ko ari inyembaraga.
Bwana, kama utende, Wamisri watasikia, watasema hukukuwa na nguvu.
Bati: "Uwiteka, nudakora rero Abanyegiputa barabyumva, baravuga ngo nta mbaraga wari ufite."
Haleluya!
Amen.
Watasema hukukuwa na nguvu ya kufikisha hii taifa muinchi uliwapa, tuliacho na maua.
Abo Banyegiputa baravuga ngo ntabwo wari ufite ububasha bwo kubajyana mu gihugu wabahaye, niyo mpamvu wabiciye mu butayu.
Sasa Bwana, onyesha nguvu zako sawasawa na jinsi ulisema.
None Uwiteka, garagaza imbaraga zawe nk'uko wavuze.
Moïse s'est tenu sur la promesse de Dieu.
Musa alishikilia ahadi za Mungu.
Oui, maintenant que ta puissance, Seigneur, se manifeste dans sa grandeur, comme tu l'as déclaré en disant, l'Éternel est lent à la colère et riche en bonté.
Ndiyo. Sasa nguvu zako Bwana zidhihirike katika ukubwa wake, kama vile ulivyosema. Bwana ni mpole kwa hasira, ni mwenye kujaa rehema, anasamehe uovu na kosa,
Il pardonne l'iniquité et la rébellion, mais ne tient pas le coupable pour innocent.
hatuachie wenye makosa,
Il punit jusqu'à la troisième et la quatrième génération.
na anaadhibu mpaka kizazi cha tatu na cha nne.
Pardonne, oui, pardonne l'iniquité de ce peuple selon la grandeur de ta miséricorde,
Samehe dhambi za watu hawa wako kwa ukubwa wa rehema yako,
comme tu as pardonné à ce peuple depuis l'Égypte jusqu'ici.
kama ulivyosamehe watu hao tangu Misri hata sasa.
Et l'Éternel dit, je pardonne comme tu l'as demandé.
Bwana akasema, nimesamehe kama vile neno lako ulivyoomba.
Musa wakati alimuomba Mungu, akisha tapa Mungu, akamaliza kutapa, akamwambia sasa, watu watakuchekelea, watakucheka, jinsi uliua hawa watu juzi kwa sababu.
Igihe Mose yasabye Imana, akimara kuyirata, kuyivuga ibigwi, akimara kuvuga Imana ibigwi, noneho arabibwira ati: "Abanyegiputa baraguseka, bazaseka bati: "Wabishe kuko utari umunyembaraga."
Sasa Bwana, onyesha nguvu zako, samehe hao watu sawasawa na neno lako.
None Uwiteka, garagaza imbaraga zawe, babarira aba bantu nk'uko ijambo ryawe rivuze, bivuze ngo kuko wuzuye imbabazi, ubabarira ibicumuro.
Lenye linasema ya kuwa uko mwingi wa rehema, wewe unasameheaka makosa. Wakati Mungu alisikia wanamkamatia pale, Mungu akasema mimi nasamehe hivi unaomba.
Imana yumvishe bayifatiye amagambo yayo. Imana iravuga ubwo ubigucu bisabye ndababarira.
Haleluya!
Amen.
Yaani ndani ya shida yako, wakati ushamaliza tubu makosa, mbele uonyeshe.
Mu ngorane yawe, umaze kwihana ibyaha,
Kumbusha Mungu, ambia Mungu, nilikuwa kama hii shida, wewe ndio ulinitoshaka mwa hii na ulinitosha mwa ile shida.
Imana ibutsa Imana, Imana yibwire Imana nakuye nari mwayira ngorane wowe wavanye mwayira ngorane Mwayira ngorane ndabizi ko ugifite za mbaraga zawe zo kurangiza n'iyi ngorane nageze.
Najua na leo ngali na zile nguvu ya kunimalizia na hii dossier, na Mungu ataimaliza.
Imana irabirangiza.
Ukaingia Jonas chapitre 2 5 jusqu'à 6.
Urebye mu Yona, Yona ibice 2 5, 6,
Unajua jinsi balikutupa ndani ya bahari, namna gani samaki ilimumeza yeye ndani ya tumbo ya samaki,
uzi uburyo bamuroshe mu nyanja, uburyo ifi yamumize ari mu nda y'urufi,
akakumbuka ahadi ya Mungu.
yibuka amasezerano y'Imana.
Ngizi ndani ya kitabu ya Chronique même Roi, wakati Salomo alimalizaka jenga hekalu, wakati aliomba Mungu akamwambia mtu wa Israeli popote kwenye atakuwa na akikuwa ndani ya shida, akikulilia, aadrese maombi yake akitumia mbele ya kanisa, usikie maombi yake.
Nk'uko mu gitabo cyo mu ngoma ndetse no mu bami, igihe Salomo yari amaze kuzuza urusengero, igihe yasengaga Imana arayibwira ati umuntu wo muri Isirayeli aho azaba ari hose, n'aba mu ngorane akagutakambira, akerekeza amasengesho yerekeye kuri urusengero, uzumva amasengesho ye.
Mungu alisikia maombi ya Suleiman na akamwambia, nimesikia maombi yako na nitatenda sawa sawa.
Imana yumva amasengesho ya Salomo. None Imana yamubwira iti numvishe gusenga kwawe kandi nzabikora nk'uko wasenze.
Ikabakia ahadi.
Biba biguma guca isezerano.
Ingawa Yohana alikuwa ndani ya tumbo ya samaki,
Nubwo bwose Yona none yari mu nda y'urufi, ariko muri ubwo buryarya usomye kuri icyo gice kibiri cya Yona, Yona ari kuvuga ngo nzagutantura amaturo, nzagushima kuko nzi ko amaso yanjye azongera kureba urusengero rwawe rwera.
mema ile mateso. Ukasoma pale sura 2, Yohana iko nasema eti nitakutolea sadaka, nitakushukuru kwa kuwa mimi najua macho yangu itaona hekalu lako takatifu. Wakati alisema tu vile, Mungu kwenye iko alikuwa anajua aliahidia Israeli ya kwamba yeyote wa Israeli ambaye atakuwa naomba Mungu akitazamia hekalu, Mungu atamjibu.
Igihe yavuze ayo magambo, Imana aho yari iri, yo yari izi ko ari isezerano rya Isirayeli yuko buri muntu wo muri Isirayeli uzasenga Imana arindukiye urusengero, ko Imana izamusubiza.
Mungu tu kusikia vile
None Imana yumvishe ayo masengesho, bimera nk'aho Yona afatiye Imana mu ijosi.
akikosa amemkamatia mshiki, Mungu atakuwa obligé aambie samaki uende mutapika.
Imana iba ihatiriwe gutegeka ya fi kujya kuruka, isa urufi ruja kuruka Yona.
Samaki katapika Yona. Juu nini?
Kubera iki?
Kamatia Mungu kwa haki.
Fatira Imana ku masezerano yatanze.
Dans les 10 minutes restantes, tuseme sasa les actions de grâce.
Mu miniti 10 yenye nabakia, tuvuge noneho kuhusu mambo ya shukrani.
Niliwaambia leo tutaongelea andiko tu.
Tutaongelea na wabwiye ko turaganira kuri iriya nyandiko imwe.
Il dit faites des prières en tout temps
Muombe kila wakati
avec des supplications et des actions de grâce.
kwa kusihi na kwa kushukuru.
L'action de grâce, c'est quoi?
Sasa mambo ya kushukuru ni ya mu masengesho.
Ndani ya maombi, unaweza kuwa maombi uko wewe ulifanya wakati yako ya kuomba, wala muko mami.
Ushobora kuri mu masengesho uri wenyine, wateguye umwanya wo gusenga, cyangwa se muri benshi.
Biblia inatuambia nini?
Bibiliya iri kutubwira ngo iki?
Les actions de grâce, c'est un remerciement.
Noneho imirimo yo gushima ni ugushima, cyangwa ni gushima tu, gushima cyangwa se ubuhamya yenye unaleta kwa Mungu
Oui, un remerciement ou un témoignage qu'on fait à Dieu pour le remercier.
kwa kumshukuru.
Ni témoignage fulani, ni shukurani yenye unazifanya mbele ya Mungu.
Ni ushuhuda fulani, ni ishimwe yo ushobora gukora imbere y'Imana.
Yaani ndani ya kila jambo, liwe nzuri liwe jambo mbaya, unashukuru Mungu.
Ni ukuvuga muri buri kintu cyose, cyaba cyiza cyaba kibi, ugashima Imana.
Et Romains 8, 28, la Bible dit toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment.
Warumi 8 28. Mambo yote ni kwa ajili ya wenyewe wanampenda Mungu.
Ukwe mkilio, ukwe mfuraha, ukwe mgonjwa, upoteze kitu wala upate kitu,
Waba uri mu kiriyo, waba uri mu byishimo, waba urwaye, waba wazimisha ikintu, waba wabonye ikintu,
itishukuru.
ushima Imana.
C'est pourquoi Job, Job chapitre 2, le verset 20 jusqu'à 22.
Ndio maana Ayubu, Ayubu sura 2 mstari wa 20 hadi 22, wakati igihe bakuzaniye inkuru bamubwira ati umutungo wawe wose bawibye, imirima yawe yose yanyazwe, abana bari mu munsi mukuru mu nzu ya mukuru wabo, haje inkubi y'umuyaga, umuyaga waje ugwa ku nzu, bose bapfuye,
Wakati wanakuletea mali, eti mali yako yote imeibiwa, shamba zote zimelunguzwa, batoto walikuwa na fete kunyumba ya kwa ya grand frère yako, zaruba imekuya, upepeo imepiga nyumba, wote wamekufa, hakuna kitu kinabakia.
nta kintu na kimwe cyasigaye.
Biblia inasema eti wakati habari ilifikia Ayubu, Ayubu akanyolewa, akashika akamunyola,
Bibiliya iri kuvuga ngo igihe iyo nkuru yageze muri Yobu, Yobu arimwoza, arangije aryama mu mukungugu.
kisha eti akalala kwenye mavumbi. Mu
Some.
Ingekuwa ni wewe ungeanza laani,
Yaba ari wowe wagombye kuvuma, wakagombye kuvuma iyo Mana, Wapi, wapi?
ungeanza laani huyo Mungu, unasema wapi? Na kama nilikuaminiaka
Niba narakwizereye iki?
Mais Job, yeye alifanya, alishukuru.
Ariko Yobu We yarashimye.
Il a fait les actions de grâce.
Alifanya mambo ya kushukuru Mungu.
Job chapitre 2, 1 plutôt 1.
Ayubu sura 2, Sura 1 mstari wa 20.
Alors Job se leva,
Alafu Ayubu akasimama, akapasua joho yake, nguo yake, Akanyoa kichwa chake,
déchira son manteau et se rasa la terre. Puis se jeta par terre.
Akaanguka kwa udongo, akaabudu, akasema,
Il se prosterna et il dit: Je suis sorti nu dans le ventre de ma mère
nilitoka tumboni mwa mamangu mtupu,
et nu je retournerai dans le sein de la terre.
Nitarudi katika udongo nikiwa mtupu.
L'Éternel a donné et l'Éternel a ôté.
Bwana ametoa, Bwana Bwana ametoa na Bwana ametoa.
Plutôt, l'Éternel a donné et l'Éternel a ôté. Que le nom de l'Éternel soit béni.
Jina la Bwana libarikiwe.
En tout cela, Job ne pécha point
Katika maneno hayo Ayubu hakukosea na hakushitaki Mungu kwa upumbavu.
et n'attribua rien d'injustice à Dieu. Eti Yobu akasema, e Bwana alinipa na Bwana amechukua.
Ayubu aravuga ati Uwiteka ni wampaye, Uwiteka ni ushikiye, Izina ry'Uwiteka rihimbazwe.
Eti jina lake libarikiwe. Verset ya chini, eti Yobu hakukosea Mungu, hakusema Mungu alinionea, hakusema ilikuwa hivi na hivi,
Hepfo aravuze ngo ntabwo gucumura ku Uwiteka ngo Imana yarangiye, yavuze ati byabaye gutya na gutya,
hakusema shangazi ndio alifanya hivi, hakusema muyomba sio bakupatiaka mbuzi siku walinioa ndio aliacha sizale.
ntabwo yavuze ngo shangazi ni wakoze ibi, ntabwo yavuze ngo gutwara imyanzuro kubera ko batamuhaye inka, Ibyo byatumije ntabyara.
Yobu hakusema hivyo, akasema eti Bwana alinipa na Bwana amechukua, jina lake lipewe sifa.
Yobu ntabwo yavuze gutya, ahubwo aravuga ati Uwiteka ni wampaye, Uwiteka yisubije, izina ryawe rishimwe.
Yaani mwamini anashukuru kwa kila jambo.
Umwizera arashima kuri buri kintu cyose.
Maintenant, si nous entrons dans Colossiens 2:7,
Noneho tunapoingia Wakolosai 2:7 na Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza 2:11,
1 Timothée 2:11, 1, 1, 1, verset 1. Et si tu prends Colossiens 3, 18, et Colossiens 2, 4, 5, 4 jusqu'à 2, il y a plusieurs versets bibliques qui parlent des actions de grâce.
na unakamata Wakolosai 3:17, Wakolosai 2 4 hadi, na maandiko mengi ya Biblia Biblia inasema juu ya mambo ya kushukuru.
Maintenant, les actions de grâce dont je parle, c'est dans la prière.
Mambo ya kushukuru yenyewe tunasema shukrani ni katika maombi.
Lorsque tu pries, tu dois remercier Dieu.
Wakati unaomba unapasha hata pia kushukuru Mungu wakati wote.
Tout le temps, on n'est pas là seulement pour chasser, chasser. Haiko kila wakati tu ya kukemea.
Igihe cyose ntabwo ari ugucyaha,
Haiko kila wakati mu maombi tu ya kuprésenter besoin.
ntabwo igihe cyose mu masengesho ari ibyo kutwerekana ibyifuzo byawe.
Hapana.
Oya, mu masengesho nanone hari n'umwanya
Mais mu maombi kuko wakati ya kusifu Mungu.
wo gushima Imana.
Yaani uko ndani ya shida, uko ndani ya magonjwa, mais unamsifu, unasema Yesu upewe sifa kwa kuwa ingawa niko mgonjwa na wewe hauko mgonjwa, ingawa wewe mimi niko mgonjwa, mimi najua hii magonjwa niko nayo ni kwa muda, kwa kuwa ulimalizaka kumsalaba.
Uri mu ngorane, uri mu burwayi, ariko ukayishima, ati Yesu ushimwe kubera ko nubwo bwose ndwaye, ariko wowe ntabwo urwara. Igihe ndwaye nzi yuko uburwayi mfite ari ubwo mu gihe gitoya, kubera ko warabirangije byose ku musaraba.
Maana shida yako hautaifanya problème.
Ingorane yawe ntabwo wayigira ikibazo gikomeye.
Wakati tunamtukuza Mungu ndani ya shida yenye uko ndani, hauone shida yako, unatukuza tu Mungu, umwonyeshe kizi iko zaidi ya ile shida.
Iyo ushima Imana mu bingorane zawe yose urimo, ntabwo ureba ingorane zawe, ahubwo ugashima Imana, ukabwira ko we arenze ibibazo byawe.
Huko muujiza na kuyaka Mungu anakutendea.
Aho hari igitangaza kibaho, Imana iragutemberera ikagukorera, ikawukoraho umurimo.
Si nous prenons,
Tunapokamata, kama tukikamata,
il y a ce témoignage
kuna hii mashuhuda yenye inashuhuda kwa
qui témoigne le haut fait de Dieu, qui témoigne le haut fait de Dieu. Makuu ya Mungu.
Okay.
Ukienda ona Daudi, kuko wako kaenda ndani ya Zaburi.
Wewe unapoenda ndani ya Zaburi,
C'est pas parce qu'il a pris du temps pour venir.
ni tungesoma Daudi alikuwa
Daudi ipo wakati ndani ya psaume zake, ndani ya maombi
pale mzaburi katika maombi yake, noneho ari gusimagiza Imana cyangwa ayirata.
iko na tapa Mungu. Si tu prends Psaume 141, yote iko na tapa Mungu, iko na tapa Mungu.
Ufashe Zaburi 141 ari gushima Imana, kuyisimagiza, kuvuga ngo ibyo Imana ishaka bigera ubwo umwizera
Maana mwenyewe Mungu anapenda ifike wakati muamini akwe sagizi ameminimize dossier yake, ameminimize problème yake, ndani ya ile dossier yake amsifu Mungu.
amere nk'aho ikibazo cye atagihaye agaciro, ikibazo cye, ingorane ye atayihaye agaciro, no muri iyo ngorane ye ahubwo ashima Imana ye kwerekana ingorane ye.
Ukaingia Paulo na Sila dans le livre De Acte 7, 24 26.
Noneho urebye Paulo na Sila Mu Byakozwe n'Intumwa 24,
Balikuwa ndani ya prison.
Bari muri prison.
Biblia inasema wakaomba.
Bibiliya yavuze ngo barasenga.
Wakati wako wanaomba,
Igihe bari bari gusenga,
kisha wakasema, naona tushaomba kutosha.
noneho Bati twasenze bihagije.
Hapa tutukuze sasa Mungu.
Dushime Imana, turirimbe.
Tunajua tuko mu kifungo, na Mungu wetu afungiwe.
Noneho tuzi turi Ariko Imana yacu Turi mu ngorane.
Tuko mu problème. Mungu wetu yeye haiko mu problème. Na tuko na solution.
Niyo
Yaani hizi shida zetu hazitaacha tutukuze Mungu, lakini tutukuze Mungu.
Ingorane turimo Ahubwo duhimbaze Imana.
Wakaanza tukuza Mungu.
Batangira guhimbaza.
Biblia inasema wakaanza imba, Wako naimba, wanatukuza Mungu.
Bibiliya bararirimba. Bari kuririmba. Bahimbaza Imana.
Kwa ile kusifu Mungu, Mungu akasema, ingawa watu wako mshida, na wananitapa hii shida yao haimalize furaha.
Kuko guhimbaza Imana, Imana iravuga ati, nubwo abantu bari mu ngorane, ariko bari ku Ntabwo yabarangije.
Mungu akashuka.
Imana iramanuka.
Juu nini?
Kubera iki?
Walitukuza.
Bahimbaje Imana.
Walikuwa washapigwa, wako na vidonda, wanafunga mashenezi, walishaomba Mungu.
Bari bakubiswe, bafite inguma hose, bafunzwe ndetse no mu Ariko basenze Imana.
Sasa wanamaliza, sasa ndio malgré ça, Mungu wetu anaweza.
Barangije gusenga, nubwo bimeze bityo, Imana yashoboye byose.
Tumwimbie, tumtukuze.
Tuyihimbaze, tuyiririmbire.
Malgré tuko kwa hii hali, tumutukuze juu aliruhusu tuikue.
Nubwo turi mu buryo bumeze gutya, tuyihimbaze kuko yemeye ko ibi bibaho.
Wakamtukuza.
Barahimbaza, bahimbaza Imana.
Milango ya gereza
Inzugi zirakinguka.
Yani kuko action de grâce
Hari ibikorwa byo gushima
yenye inaacha Mungu anakuya.
bituma Imana iza.
Shida yako isiacha mtukuze.
Ingorane yawe kuzatuma udashima Imana.
Maintenant, si nous entrons dans la Bible, Apocalypse 4, 8 jusqu'à 11, nous voyons que même dans les cieux, na malaika, les quatre êtres vivants wanatukuza.
Noneho, kama tukiingia Biblia, Ufunuo sura 4 mstari wa 8 hadi 11, tunaona hata mbinguni Na wale viumbe wanne wanasifu Mungu.
Mungu anapenda tumwabudu, anapenda tumshukuru,
Imana ikeneye ko tuyishima, tuyihimbaza, ikeneye ko tuyishima kuri buri cyose, tuyirata Nubwo bwose dufite ingorane.
tumutape ingawa shida zetu. Haleluya.
Amen.
Là, c'est dans la prière.
Pale ni katika maombi.
Mais les actions de grâce ziko tena za njia mbalimbali.
Lakini mambo ya kushukuru ziri mu buryo bwinshi.
Sona kuya ukanisa, ulikuya shukuru Mungu.
Uje ku itorero, Waje gushima Imana.
Mungu mwenyewe umenipa pumzi.
Imana ambaye Ungejeje amasaha, inzugi zikinguwe.
Umenifikisha saa hii. Na milango ya kanisa imefunguliwa. Ewa, mimi naenda kuabudu.
Oh, ngiye kugushima, kuhimbaza.
Na hiyo ni action de grâce.
Nabyo ni bimwe mu byo gushima Imana.
Wakati unapana sadaka yako, Mungu wewe mwenyewe umenibariki na C'est ça qu'on appelle action de grâce volontaire.
Igihe utanze ituro ryawe, Mana Ibyo bitaga amashimwe y'ubushake.
Habakutie nguvu fulani.
Ntabwo bagusunitse, Bakubwiye ngo
Habakuambie toa oda. Hakusema, "Ah, mimi natoa hivi."
Wowe bati ndatanga.
Ni secret yako na Mungu.
Ni ibanga ryawe n'Imana.
C'est l'action de grâce.
Ubwo nabwo ni kimwe mu mashimwe.
Alléluia.
Amen.
Dîme tu ndio yenye haiko action de grâce.
Kimwe mu icumi cyo kitari mu byo gushima gusa.
Dîme hayo ni commandement.
Byo ni itegeko.
Na vingine vyote, ce sont les actions de grâce.
Ibindi byose ni mambo ya shukrani.
Donc Dieu, ce qu'il veut, il veut que nous prions sans cesse, peu importe le temps, peu importe l'heure.
Ibyo Imana ishaka, Mungu anapenda tuombe pasipo kukoma, haizuru Haizuru sana.
Il veut que tu l'appelles.
Mungu anapenda umuite, ujishushe, ujinyenyekeze mbele yake, Umwereke ko udakwiriye.
Quand tu t'humilies devant lui, onesha haustahili. Après cela, Dieu veut une chose.
Na baadaye Mungu anahitaji kitu kimoja.
Hata shida zako
Mungu ari mu ngorane zawe, Uyishime, uyihimbaze.
umutukuze. Haleluya.
Amen.
Hata shida umutukuze.
Nubwo ari mu ngorane, Uhimbaze Imana.
Wakati unamtukuza, Mungu ataona, ah, kumbe huyu haniogopi, hanitafute, juu ni mgonjwa, wala juu iko na shida fulani.
Igihe uyihimbaza, Imana iti, "Ah, uyu ntantinya, ntabwo ashaka gusa kubera ko arwaye, cyangwa se kubera ko afite ingorane runaka, ahubwo ari kunshaka kuko afite
Mais huyu ananitafuta juu iko na furaha ya wokovu. Acha naweka kadossier nikutoshee nayo.
ingorane ye, reka nawe mukure mu nzira.
Haleluya.
Amen.
C'était juste l'introduction.
Ile ilikuwa kianzilio.
Mais notre sujet, nous allons recommencer demain.
Lakini sasa kilie tutaianza kesho.
Nous allons voir ce que Frère Frank
Tutaona kenye ndugu Frank anasema juu ya maombi, kenye ndugu Branham anasema juu ya maombi, kenye Biblia inasema.
Ce que Frère Branham parle de la prière, ce que la Bible nous dit. Nous allons entrer en profondeur.
Tutaingia ndani ya kilindi.
Mais kenye Mungu anatuomba, prier sans cesse.
Imana idusaba, kuomba pasipo kukoma.
Wakati unaomba, Mungu atakusaidia.
Iyo usenga, Imana izagufasha, Imana izakumva, Imana izaguha.
Mungu atakusikia. Mungu atakupa nguvu. Kwa kuwa tulisha dharau jambo yenye ni kubwa
Kubera ko ikintu gikomeye
yenye inatusaidia, itatuwezesha katika yote, sawa sawa na jinsi tutaviona.
cyabasha kudufasha, kikadushobora muri byose, Nk'uko Reba.
Mtoto mwenye hana colonne vertébrale hawezi ikala.
Umwana udafite uruti rw'umugongo Ntabwo yabasha kwicara.
Sona sana mtoto wako
Iyo ubyaye umwana wawe
angali na mwezi mmoja, miezi unamwikalisha?
agifite Ukwezi kumwe, amezi 2, wamwicaza se?
Unajua hali
Urabizi ko umwicaje bitashoboka.
Utamuua.
Wamwica.
Wewe unachungaka miezi unaanza mzoesha Au unajua mfupa yake
Urarindira amezi 4, ugatangira kumumenyereza kwicara. Uzi ko nani uruti rw'umugongo rutangiye gukomera.
mfupa yake Na sie Bakristo, colonne vertébrale yetu ni maisha ya maombi.
Natwe abakristo, uruti rw'umugongo rwacu ni imibereho y'amasengesho.
Hauwezi weza ishi neno la
Ntabwo wabasha kubaho mu mibereho y'ijambo ry'Imana udasenga.
kama hauomba. Jamais.
Haiwezekani.
Hauwezi fikia ubatizo wa Roho
Ntabwo wagera ku kubona umubatizo w'Umwuka Wera udasenga.
kama hauombaki. Yaani maneno naisikia inatutakasa ndio, Ukandire kani Inatuonyesha madhaifu Sana, tuonyesha madhaifu.
Amagambo urayumva, ayo magambo akatweza. Mu buhe buryo? Atwereka intege nke yacu zacu. Ayo magambo y'Imana atwereka n'amasengesho niyo ntwari ikomeye, Niyo mabombe akomeye yo kugira.
Maombi sasa ndio misi ndio bombe za kubomoa ile siku. Ukadharau maombi, hautakomala kiroho.
Iyo usuzuma amasengesho, Ntabwo wakura mu buryo bwa kimwuka.
Mungu atuheshimu sana.
Imana itugendere, idufashe.
Tutaviona siku zijao kwa
Turabira mu minsi z'imbere, Imana niziduha.
Magharibi ya leo, Mungu awabariki.
Mugoroba none Imana ibahe.
Mungu akuzidishe. Mungu yuko kabisa.
Bariki mtumishi wake.
Amen.
Mahubiri ya magharibi ya.